Okay, ni aje guys, mambo vipi? Dayonga hapa. Leo nataka tuelekezane jinsi ya kupiga beat ya Afrobeat. Yes, na tempo yangu nilikuwa nimeshaiweka kabisa ambayo ni 92. Ukishaweka tempo yako hapa, ambayo ndio sehemu hii hapa, tunaweka 1/4 kama kawaida. Then unaangalia plug ambayo utaitumia. Mimi nachukua labda hii Triton. Kuna kodi nayo hapa, nataka tuelekezane jinsi ya kuifanya. Ting, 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 ting. Okay. Ya labda tunachukua piano hiyo. Hakikisha unakuwa na sound ya melody ambayo iko kichwani ndio unaipiga. Kwa baada hapo ya kuandaa plug yako, unafungua ndani ya piano roll. Yes, unawasha kwenye tempo hapa kama kawaida. Yeah. Ding, ding, ding. Mm, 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 mm. Okay. Yes, kama umeziweka kwa ufupi hapo, unaweza ukaminya hat na L zinarefuka, then una accept. Kwa unasikiliza hapo. Baada ya hapo unazijazia kwa mfumo wa koti hapa. Mm, mm, mm. Mm, mm. Mm, mm. Mm, ting, ting. Yes, baada ya hapo ya kumaliza kodi yako, unaweza ukazikopi hizi za chini, ukaminya control na kwenye mouse yako hapo ukabonyeza, ukaminya control shift ili sasa kuzichukua zote hapo. Yes, then unaminya shift, una copy, then unaminya control na kimshale cha chini, unakuwa na uwezo wa kuzishusha hapo kwa chini hapo. Unaweza ukaziwekea wekundu hapa ukaminya hat 0 ili kuzichezesha huko chini huko. Yeah, then hat x kuzi balance volume. Unaweza ukaminya tena control A then control B kuipestia kwa mbele ili iwe na mzunguko uliokamilika. Ya, tunaweza tukaleta hapa kwenye master kwenye hiyo Triton, hiyo kodi yetu. Yes, baada ya hapo unaweza ukaangalia uweke tena kinanda gani kingine. Mimi hata nitumie hii Triton. Kwa hiyo hapa naweza nikaiclone au nikaingia kwenye insert hapa nika click tena. Yes. Yes, hakikisha unakuwa na kitu kina sound kwenye kichwa chako ndio unakipiga. Kwa mimi hata nipige kitu cha design kama hiyo. Ya, nakuja hapa kwenye guitar, ya naweza nikachukua hata hii apps.
Then unafungua kwenye piano roll, unahakikisha kile ambacho unaona kimba mdomoni unakipachika kwenye FL Studio ili kisikike. Yes, kwa naweza nikakopi hii then nikaipestia hapa mbele. Kwa naminya control A then shift naivuta hadi hapa. Ukiona kitu kimama unakishusha chini ili ukiangalia kama kiko sehemu sahihi kwenye kivuli. Kwa ambazo zimetoka kwenye kivuli ni hizi hapa. Kwa hiyo nazipandisha juu hapa. Yes. Kwa tunakopi tena na hizi. Yes, baada ya hapo unaweza ukaminya control A then ukashusha kwa chini, unaangalia sound gani ambayo itakuwa na sound vizuri. Kwa hiyo unavyo seti kinanda chako unakuwa unajaribu chini juu. Yes, mimi naona ya juu ndio iko sahihi. Kwa hapa tunaiwekea, tuna select hapa tunaiwekea wekundu. Then naminya control B. Yeah. Yes, baada ya hapo unaweza nikarudi kwenye hii chords ya kwanza. Ya nikazifupisha hizi kwanza, nikaileta hapa. Hii nikaisogeza mbele hapa. Yes, na hii tena hivyo hivyo. Yes, kwa hiyo hapo unaweza kuwa unaongezea vitu vingine ili mradi biti yako ionekane nzuri zaidi. Kwa tukafuta hizi za mwisho hizi, then tukaja hapa tukaselect kama kawaida, naminya control B hapa. Unaweza ukaminya control B hapa na ikacheza. Kwa hiyo hapa lazima uiweke sawa. Kwa hiyo na hii ita yenyewe tunapeleka kwenye master.
Baada ya hapo unaangalia uweke tena kitu gani kingine ili biti yako endelee kuwa nzuri zaidi. Yes. Okay, baada ya hapo unaweza ukatumia labda hata plug nyingine sasa ambayo unahisi kinanda chako kinavyo sound unaweza ukaipata ile sehemu na kikakutolea matokeo mazuri. Kwa hapa naweza nikatumia hata labda Sky Keys. What is the meaning of Sky? Yeah. Okay. Kwa hapa nilikuwa nataka kurudi tena kwa mbele. Kwa hapa na select ya. Yeah. Yes, baada ya hapo unaweza tena ukafanya kitu kingine ili kuendelea kuipendezesha biti yako. Okay, hapa tunaweka pattern namba 2 kwa ajili ya kupiga drums. Yes. Yeah. Then control A, control B. Yani ni simple, yani rahisi hizo kupiga drums. Yani biti ukishapatia tu kodi ya kwanza, hivi vitu vingine vinakuwaga ni rahisi kuviweka. Yes. Ya, naweza nikapachika na vox hizo.
Target zile sehemu ambayo wewe unakuwa unahitaji. Yes, kwa hapo unaweza ukazikopi tena kwa mbele hapa. Hapa na tukaingizia na kiki. Kwa una search hapa kiki zako. Yes. AD. Kwa unakuwa unaweka zile kiki soft kiki ambayo isiwe ngumu sana. Ya, na tukapeleka kiki yetu kwenye master. Ya, ajili ya kuiboost zaidi, ila kisha tu kiki yako inakuwa soft, isiwe ngumu kama ya hip hop. Yes, baada ya hapo ya ku create drums zako hizo, unaweza ukapiga hata bass hapa. Hapa tuna kama kawaida una select hapa, una paste kwa mbele hapa. Yes guys, baada ya hapo unaweza kuangalia tena ufanye kitu gani ili beti yako endelee Kuwa nzuri zaidi. Ila cha msingi na cha maarifa, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kubofya kalama cha kengele ili uwe unapata kazi zangu kwa muda mwafaka. Yes, na kama kuna mtu unahitaji plug sample unaweza ukanicheki hapa, na kama mtu unahitaji kufundishwa zaidi nje ya YouTube na penyewe unaweza ukanicheki, kuna namba yangu hapo juu, ukajua tufanyaje ili na wewe uwe producer bora zaidi. So tunaendelea tulipoishia. Kwa hiyo hapa lazima uwe una wazo kama kawaida, ndio uliweke kwenye biti yako. Yes. Yes, hapa naweza nika copy hii bass niliyopiga nikaiweka kwenye pattern yake. Control V, una paste hapa. Nikachukua na hii kiki yangu hii. Hapa nataka nipige konga fulani hivi dum dum. Dum. Yes, tunaiselect hapa kama kawaida, tunaipestia mbele Control B. Kwa hapa tunaweza tukaicut hii konga yetu na yenyewe tukaiweka kwenye pattern nyingine. Yeah. Yes guys, nadhani kufikia hapa ni mwisho wa tutorial yetu. So guys, tuna time nyingine kwa vitu vizuri zaidi. So tusahau kusubscribe, kulike, kucomment, kubofya kilama cha kengele kama kawaida, ili unapata kazi zangu kwa uwepesi zaidi. Na kama nilivyoongea mwanzo, kama kuna mtu unahitaji sample track, unahitaji mafundisho nje ya YouTube, na penyewe unaweza ukanicheki nikajua nifanyeje ili na wewe uwe unajua kupiga beat kwa usahihi zaidi, maana nina tutorial ambazo ziko full package ukiachana za humu YouTube ambazo lina lisali 1.5 na kuendelea, ambazo hazina editing ya aina yoyote ile, zinaeleza kitu kimoja baada ya kingine. Tunaanzia kwenye FL then tunakuja kwenye chords. Yes.